Kwamba kwanza viongozi hao wanawapiga hela nyingi sana, wanachukua 10% ya malipo, hawana risiti wala hawalipi kodi serikalini, na ndio maana serikali imewakatalia.
Mtazamaji, ni kukaribishe katika kipindi chetu cha Kona ya Sheria. Tunayo masuala mbalimbali ya kuzungumza katika taifa letu na yanayoisibu ama ikumba jamii. Tunataka tufahamu kwa nini mambo haya yanaendelea, likiwemo suala la migogoro ya ardhi. Na leo nipo na Mheshimiwa wakili msomi ya Sambwe Shitambala, na hapa ni mkoani Mbeya, na leo tutakuwa na masuala mawili: chanzo cha migogoro hii, nani anasababisha migogoro ya ardhi, nini kifanyike, lakini je, wenye viti wa vitongoji, vijiji, maafisa watendaji wa vijiji, vitongoji pamoja na mitaa yetu, je, ni maafisa wa viapo? Je, wanaruhusiwa wao kusimamia mauziano ya ardhi? Tafadhali ungana nami katika kipindi hiki na vipindi vijavyo kuhusu sheria hapa hapa Nyikani TV. Langu jina ni Gordon Kalulunga Mwaipungu. Karibu.
Kwanza kimsingi lazima niseme kwamba dunia nzima ardhi ndio msingi wa ugomvi, na tumekuwa na vita nyingi duniani. Vita kubwa ni ardhi. Lakini nikiachana na swala la kidunia, swala la kwetu sisi kama Watanzania pia hatujawa mbali na ugomvi wa ardhi. Tunategemea kwamba viongozi wetu, mabalozi, wenye viti wa mitaa, wa serikali za mitaa, wenyekiti wa vitongoji, vijiji na watendaji wa kata, wakiwemo mpaka madiwani, wao ni watu wanaoishi karibu na watu wale ambao wanauza ardhi popote pale, wale ndio wako karibu na ardhi hizo. Wao kimsingi ni mashahidi wa kujua na kutambua kwamba eneo ni la mtu fulani na ni mali yake, wakisaidiana na wazee wa mila na watu wa asili wa maeneo yale. Lakini imetokea kwamba mara nyingi hawa watu nao wanashikwa na tamaa na wameshawazoesha watu kwamba wao ni wasimamizi wa mikataba. Kwa hiyo wanaingia, wanachukua karatasi, wametengeneza mpaka standard papers, wanajaza majina, wanagonga mihuri kwamba wao ndio wamesimamia mkataba. Inapokuja kwenye mkwaruzano wa nani ni mali ya nani, iko mahakamani, huyu mtu anatakiwa awe shahidi tu wa kusema na pafahamu pale ni pa fulani, asiwe shuhuda wa mkataba. Na bahati mbaya ni kwamba wanafanya kazi ambayo kisheria si yao. Watu hawa wote niliowataja, balozi, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji, diwani, wote si makamishna wa viapo wala si wasimamizi wa mikataba kwa mjibu wa sheria. Kwa hiyo kimsingi kazi wanayofanya ni batili. Kwa hiyo kwa sasa, na hata mmesikia mawaziri wa ardhi mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba ninyi ni viongozi wa kutusaidia kusema kweli pale ni pa fulani, msisimamie mikataba, kuweni mashahidi. Na niwashauri tu kwamba haya yanayoendelea yote ni ubatili. Sasa yawezekana mwenyekiti ana interest na eneo, na huenda ni mwenyeji kwenye eneo hilo na anataka liuzwe haraka apate chake, basi anachukua karatasi anaandika naye kama wakili vile. Tuwashauri wananchi kwamba kwanza viongozi hao wanawapiga hela nyingi sana, wanachukua 10% ya malipo, hawana risiti wala hawalipi kodi serikalini, na ndio maana serikali imewakatalia na haipo kisheria.
Haipo kisheria.
Yote haya sasa ni utapeli tunasema. Nendeni kwa mawakili, wala hawana gharama kama za hao watu. Watawasaidia, watawapa ushauri vizuri na mwongozo vizuri wa kununua ardhi. Na endapo utaona wakili anakubabaisha, hama nenda kwa wakili mwingine, atakusaidia. Sisi kama ofisi yetu pia ni watu ambao tunasaidia sana watu kwenye ununuzi wa ardhi kwa haki, kwa sababu tunajua haki ardhi maana yake ni nini.